Iliyowasilishwa mahakamani na mwanamume mwenye umri wa miaka 63 anayedai kuwa mwanaye rais mstaafu hayati Mwai Kibaki na mwanamke mwingine kwa jina la JNL dhidi ya familia ya Kibaki imechukua mkondo tofauti. Hii ni baada ya mahakama kuarifiwa kuwa familia ya Kibaki iko tayari kufanya mazungumzo na wawili hao ili kupata suluhisho kwa kesi hiyo kuhusiana na urithi wa Kibaki. Wawili hao wanasisitiza kuwa wanataka mwili wa Kibaki ufukuliwe na kufanyiwa vipimo vya DNA ili kuthibitisha uhusiano wao na Kibaki. Dalmas Sakali anaarifu zaidi.
Ni zogo ambalo limekuwapo kwa muda sasa.
If I were a bad character, I would have injured the character of my father. But I recall the first thing that he told me when it was disclosed to me that he was my father, and he himself did it. He told me, respect me as a father always, and never do anything that would injure my character.
Jacob Ocholla Mwai anasisitiza kuwa yeye ni kifungua mimba wa rais mstaafu hayati Mwai Kibaki, huku mwanamke mwenye jina JNL akidai kuwa bintiye rais huyo mstaafu. Kesi ya wawili hao dhidi ya wanawe Kibaki imechukua mkondo mpya baada ya familia Kibaki kueleza utayarifu wake kufanya mazungumzo na wawili hao ili kupata suluhisho kwa mzozo huo kuhusu urithi wa mali ya Kibaki. Hata hivyo, Ocholla kupitia kwa wakili wake Morara Omoke anataka tu kitu kimoja: mwili wa Kibaki ufukuliwe na vipimo vya DNA kutumika kama ushahidi kwenye kesi hiyo. Aidha, Ocholla aliwasilisha ripoti ya ukaguzi wa viungo vya mwili iliyoonyesha kuwa alishabihiana kama shilingi kwa ya pili na marehemu Kibaki, akitaja kwa mfano kufanana kwa pua zao, vichwa, midomo, upara na hata jinsi ya kuzungumza miongoni mwa mengine. Mnamo tarehe 11 Agosti mwaka jana, notisi iliwekwa kwenye gazeti ikitangazia umma kwamba mahakama ilikuwa na mpango wa kutoa idhini kwa wanawe Kibaki kutekeleza wosia wa urithi wa mali ya Kibaki kwa wanawe hao watatu, JNL akiwasilisha kesi kulalamikia kuachwa nje kwenye urithi wa Kibaki. JNL alisimulia alivyozaliwa mnamo mwaka 1961 baada ya mamake na Kibaki kukutana wakiwa wanafunzi nchini Uingereza mwisho mwisho wa miaka 1950. Naye Ocholla anataka familia Kibaki kumtambua kama mwana wa kwanza wa hayati Kibaki na apatiwe sehemu sawa ya mali aliyoiacha rais huyo mstaafu. Huku kesi hiyo ikitarajiwa kutajwa tena tarehe 18 Desemba mwaka huu, watoto wa Kibaki wanaotambuliwa wanaonekana kusalimu amri kwa kiasi na kutaka mazungumzo na walalamishi hao wawili, japo wao hawasikii la mwadhini wala la mteka maji msikitini. Wanataka vipimo vya DNA kubainisha nafasi yao kwenye familia hiyo. Sakali Dalmus, KTN News.
Kando na mzozo huo wa urithi, uchumi samawati utaimarika.